Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika chaneli yetu ya KilimoHai. Leo tunaangalia topiki ambaye inasema kanuni nne za msingi za kilimo. Kanuni nne za msingi za KilimoHai kibiblia. Kanuni nne za msingi za KilimoHai kibiblia. Kanuni ya kwanza. Moja, kusikiliza neno la Mungu. Kusikiliza neno la Mungu. Mkulima wa Biblia huanza na neno la Mungu, si trekta, si jembe. Mkulima wa Biblia unapoamka kabla ya kwenda shambani, unajikabidhi mikononi mwa Mungu, unaanza kwa maombi, unaanza kwa kusoma neno la Mungu. Tunaona katika Zaburi 1:2-3. Lakini furaha yake imo katika sheria ya Bwana. Mafanikio ya shamba huanza rohoni, si ardhini. Kanuni ya pili, tunatunza udongo kama uhai. Tunatunza udongo kama uhai. Udongo ni tumbo la mazao. Udongo ni kama tumbo la mama mjamzito. Ametunza kiumbe ndani, ametunza kitu ambacho ni hai. Anavyoambiwa lala hivi, atalala hivyo, atalilalia tumbo. Udongo ni tumbo la mazao, usiutumie kama takataka. Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Udongo wenye heshima huzaa mazao ya miujiza, tutunze. Kanuni namba 3, tunatumia asili zaidi badala ya kemikali. Tunatumia mbinu za kiasili zaidi badala ya kemikali. Mungu aliumba kila kitu kuwa safi, tusiharibu. Tunasoma katika Mwanzo 1:2, Mwanzo 1:29. Tazama nimewapa kila mmea. Utaendelea kusoma hapo. Kemikali si sehemu ya bustani ya Edeni. Kanuni namba 4, tunatoa sadaka ya mavuno. Unapovuna, toa sadaka, toa sadaka. Mungu mwenyewe alitoa sadaka kwa kumtoa mwana wa pekee, Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana leo tunaona wokovu, ndio maana leo tunakemea mapepo yanatoka, ndio maana leo tunaona baraka, tunaona furaha kwa kulitaja hili jina la Yesu. Mavuno sio ya kwako peke yako, mavuno sio yako peke yako, mavuno ni ya Mungu. Mungu anataka tumshukuru kwanza. Tunasoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa 10, nimemleta malimbuko ya ardhi. Baraka hushikiliwa kwa kutoa, si kwa kuficha. Bye. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuendelea kupata nakala zangu mbalimbali pale ambapo umesubscribe. Kama ulikuwa hujasubscribe, tafadhali tafadhali subscribe kwa kupata vitu vipya ambavyo navitoa kila siku. Karibu tufurahie miujiza ya Mungu ambaye alitupa wanadamu. Bye. Bye.